Mashekhe watafute kazi, kuwa boy mason, kuwa mason, mashallah, kuwa boy chauffeur, kuwa talaku, alhamdulillah. Saa ya swala sali na ufanye kazi. Anasema fa idha qudiyat as-sala, fa idha qudiyat as-sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ikisha maana mtafute kazi. Hapana kuwekea msikitini subhanallah subhanallah. Sayyidina Umar katika ukhalifa wake alikuta watu msikitini na matasbihi mingi, aliwakimbiza. Madha tasnauna fil masajid, mnafanya nini msikitini? Nadhkurullah. Hal tadhkuruna Allah baada swala? Mnaendelea kufanya kuzukuru Allah baada ya swala. Wa ma baada swala laysa fi sadaqat wa zakat. Baada ya swala kuna sadaka na zaka. Hal tadfa'una alladhi ma la tatlubun, mtatoa sadaka yenye hamtafutake. Imshi, tokeni mwende mtafute kazi. Wa huwa qawluhu ta'ala fa idha qudiyat as-salah fantashiru, swala kisha mtawanyike, wabtaghu min mtafute riziki fadhila za Allah, wadhkuru Allah kathira, mtaje Allah kwa wingi. Wanabana tu msikitini tasbih. Ni nini huwa nasema msikitini? Tasbih ni subhanallah, subhanallah. Hapana. Unapiga tasbih za barsusu. Alafu Waislamu wanapata imani na tafutari msikitini. Futari inafika kuko master anaichunga tu pale pana ibana kwake nyumbani. Imamu mambo ya msikiti. Sasa ile futari huyu Muislamu ametayarisha maharagwe, viazi, nyuma kachelewesha mafuta. Bahati mbaya anakia na mafuta kwa msikiti. Sheikh, futari ilifika. Mbona nilisahau mafuta? Ah, futari ilifika ni mrefu bado sasa. Imefika tu, usiulize sana. Umu sana kwambia sasa shehe. Mimi nimetafuta sababu naleta Waislamu wafuturu. Wao wamebeba kwako. Isitoshi. Michele ingine inakuja. Oh, Mwalimu Jandiko haiko huko. Ndio maana alikimbia. Anatia mdepo moja. Magharibi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mpaka lini? Msikiti tu kidogo wanakorokosha ampli zinaharibika. Sheikh Ismail swali za imam anaenda leta ampli ya $100, anatosha $400 yake ampli yenyewe. Si watu wa Mwanza ndio wenye maampli. Naambia Gentil, hata wizi mnasumbua Waislamu hapa. Hii ampli haiko mixer, haiko baffle, haiko hata ampli, hii haiko hata sasa 50. Ni yae. Sasa tunakuwa ndio Mungu tunafanya tunapenda. Nikamwambia siku yenu iko inawaka. Siku itafika hapa nitawatosha na nitawaambieni. Waislamu unatoa fi sabilillah kwa wingi zina Ijumaa. Kuko mgonjwa mama fulani kwa mgonjwa anakuja kwa hospitali sijue. Oh, hospitali sijue na kwa fi sabilillah. Unakubali. Na unalipia mtoto masomo, unazania imani uko unatoa. Kumbe ni pasesem. Hii mpaka lini? Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Mwenye kuona uovu katika nyinyi Waislamu autoe kwa mkono wake. Fa ila yastati, kama utatia mkono utapiga maitela ya kwamba urasuki, fa bilisani, tumia ulimi, sema, ambia mwizi acha. Huyu si ni shekhe, mashekhe wakati. Kila mara namwambia acha kiburi, hasikii. Suspension déterminée. Bado ni alimu mkubwa mzuri, swaliji mzuri. Suspension. Anakuambia wewe hauko kitu. Imamu ni Ismaili. We. Mimi ni mufti, siko imamu. Na imamu hata chef d'entité wewe haiko mufti. Ni chef d'entité, mimi ni mufti. Al-mufti yufti. Mufti anatoa fatwa. Goma iko na entité ba volcan anapigania ba entité. Ashewazi anastahili kuwa entité. Amuzamilu ba entité, kama anapigania ba mufti. Mufti ni mimi peke. Chama ananipatia Sake, Nyiragongo, Masisi na Katindo. Wanasema kama Katindo ni Goma. Ah, mufti nimekuja sasa, nakuja kutoa fatwa. Sheikh Ismaili ka. Gentil ka. Mzee Bikelenge kaeni. Msikiti wa Katindo unaenda kuongozwa na kamati ya wazee. Haji Nuru mfano nilimwambia swali hapa, aliogopa ametoroka. Yako majiwe matatu yanaongoza msikiti wa Katindo tangu 1990. Kuna mzee Saraza, Nuru mfano, Bikelenge, Pistole, wako wazee karibu 7. Waturudilie mu administration. Mawaidha ya msikitini hapa ni wale vijana wanaosalishaka tarawih, wanaosalishaka vipindi, wanaosomeshaka madrasa. Sheikh Ismail pamoja na heshima yote ambayo mimi na devoir, bon, ni sheikh katika masheikh Ni mwalimu katika walimu, amefanya juhudi ya anaifanya dini, derapage ziko. Anaswali hapa adhuhuri na alasiri, alfajiri haiko msikitini, magharibi na isha haiko msikitini, na Ijumaa anakuja siku kuna bule ya kupiga. Kama hana bule hata kuja msikitini Ijumaa. Hii vitu vinauma sana. Sasa kutokea leo masuhulia msikiti inarudi kwa kamati ya wazee, na msimamisha Nuru Mvano atake au asitake. Siendo anaenda fundishana kumunzenze kuparke. Alifungisha chef d'entité. Muliona Sheikh Wazi, chef d'entité alidanganywa na Sheikh Ismaili. Akakuja hapa sasa mwenye anavuta bangi. Waislamu Katindo hatutaitika. Nuru anatausha kini marshe di. Nani anakuambia Nuru anatausha kini marshe? Ninasemea mimbar hapana chini. Huu msikiti tumejenga madarasa haya. Allah sema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Soma jina Mola wako aliyeumba. Baada ya kujenga msikiti tukaambia wazee mjenge madrasa. Hivi vimbao ilikuwa ni internat ya kusomesha watoto kutoka Masisi, Kanyanzuki, Kizi, Mumba, Humure, Fikra Sherashi. Wasome hapo ndio wafundishe dini. 2002 volcan inatomboka, wanatuomba tubalazime 3 mois na barua iko. Epe Ayubu mpaka leo tukianza walipisha loyer ya depuis ile wakati Komiko wataritadi. Istoshi Komiko hii madrasa hata 100 haisaidii. Madrasa iko hapa. Mwalimu wa madrasa yule akienda mle wanamfukuza. Akija huko watoto wanachubula rangi ya msikiti. Kiona kule rangi inachubuliwa ni watoto wa madrasa, tunamtia mle madrasa ya wanawake. Na walijua tutia rangi, tukitia rangi watasoma hapo ala belle étoile nje. Na wana madrasa yao. Komiko, une communauté des orphelins mendiants ignorants perdus au Congo. Et non une communauté des musulmans au Congo. Waislamu, Uislamu unaongozwa na Qur'ani na hadithi. Uislamu unaongozwa na Qur'ani na Sunna. Komiko inaongozwa na statut na règlement d'ordre intérieur. Komiko si Uislamu. C'est une association dans l'islam, sans l'islam, qui pille l'islam. Sheikh Ismail anaenda mwambia Sheikh Wazi ndio vile basi na amani Katindo. Sheikh Wazi anakuja hapa na ruka asha fafa. Hatutaitika Waislamu wote. Subhanallah. Katindo ina jina wa msikiti ni Masjid Nurul Yaqin. An-Nur wal Yaqin. Maana yake nini? Msikiti wa Madina ndio Madinatul Munawwara, bi maana Nur wal Yaqin. Kwa mikoa ndio Masjid Naim. Nuru yani msikiti wa kutoa mwangaza na yaqini. Huu msikiti wa Katindo ndio tulifanya fikra kujenga msikiti ya Iniko. Tukatoka Iniko tukajenga msikiti ya Mti. Tukatoka Mti tukajenga kwa Madwanisi. Tukajenga msikiti ya Mabati. Tukajenga msikiti ya Kibati. Na misikiti karibu 15. Kwa mikoa haijue tu ile fikra ilitoka wapi. Ni wale wazee 17 walikaa chini. Walifikiria kusomesha watoto. Wakina Juma Saraza, wa Selemani Zakari wameenda soma Kenya. Wengine wameenda soma mpaka Saudia, wa Jimmy Bahaya. Fikra ya wapi ya Katindo? Lengo gani? Katindo ongozwa na watoto wapi? Wa Katindo kwa misingi ya elimu. Sheikh mwingine hajakatazwa, atakuja, atahutubu, atahubiri. Lakini kwa taratibu. Wewe ndio ofisi. Wenda utubu ofisi. Kama ukupita chini ya baraka Sheikh wa Maniema, Sheikh Abdul, Sheikh Kudra, hata salama hautatoa msikitini. Sababu ni wazee walikaa wakafikiria maendeleo ya msikiti. Na walipoona msikiti imezeeka, leo ni msikiti bijou. Tanzania ni hotel ya 5 étoiles. Wameipamba kabisa. Mashaallah, Allah wabariki. Msikiti wa Birere walipoona vile sana sisi tubomoe msikiti, wakaubomoa. Na unapendeza mashaallah. Sisi hatutajenga msikiti, tutajenga vichwa vya Waislamu. Wao wajenge misikiti, tujenge nini? Tujenge vichwa. Waislamu amkeni. Antite kaja hapa. Alisema maneno mengi. Walienda kuparke. Kusamba tu ile maneno antite ndani. $500 zilitoka kwa moske. Fi sabilillah antite wanamfunga. Jua alisema uongo kwa moske. Mwenye alimdanganya nani? Sheikh Ismail. Mzee Bikelenge anatetea antite, antite zifungiwa naye ndani. Dolari 500. Sheikh Ismail anasema mwana mkopeshe hizi dolari 500 tutazilipa. Alizikopesha mpaka leo ukimwambia dolari 500 anakuambia mimi nagonjwa kichwa. Sheikh Ismail wanamtafuta na mandat de comparution akakimbia.
Représentant régional akamwambia wewe ujiprésente, akakataa. Alifanya juma 3 afikake hapa. Akifika hapa anasema kule niko pale, hapana. Lukeka iko hapa. Lukeka chargé na kubeba vyakula kwa shehe. Haiko hapa. Bisha basha kuya hapa ya kuya. Alikimbia. Mbaya zaidi Waislamu. Parquet ikaona kama kuko illégalité ku mosquée ya Katindo, wakafunga ile duka. Ile boutique. Wakatia wakasema simuliona kama nasema. Waliposele na viongozi wote walikuwa wafike tena. Isipokuwa Bikelenge mwenye ashatia bureau yake ya mécanique hapa kwa mosquée. Na roho yake shehe wakiza mu mosquée. Maana hii mosquée tu ukisema hapo vibaya, ukatia hata viatu pale unamkwaza sababu na kupakala rangi fanya unajiamiru. Kia tupakalia rangi. Maana roho yake shetia msikitini. Na yeye na wajukuu yake tasbihi msikitini. Kuanzia alfajiri msikitini. Wakafika tu dhuhuri msikitini mpaka la isha. Mungu awabariki na tubariki sisi wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: sab'atu yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba wataingia chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama, kivuli cha arshi ya Allah, hapana kivuli cha isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Watu aina saba, nazungumzia wawili. Wa kwanza ni imamu adil, imamu mwadilifu, imamu hapana imamu mwizi, hapana imamu mushirikina, hapana imamu wa kupiganisha Waislamu, imamu mwadilifu. Kama yuko mwadilifu mfukuze. Mtu wa pili, mtu alitundika roho yake msikitini. Sasa yote tuko tunawaza msikitini. Kwa najiuliza huyu mzee hakwenda nyumba, hana kazi, ashabakia yeye na msala wa msikiti ni sawa, yeye na tasbihi ni sawa. Kama haiko msikitini hana raha. Ndio sababu mzee Zakaria. Kama haiko kwa msikiti haiko bia. Mzee Bikelenge kwa msikiti haiko bia. Wale wazee wa kokoboko wa mwalimu Hamisi ndio ilikuwa kazi yao. Na wengine kufika kwa moskeni iko napiga hesabu za ushirikina na wateja na hutuba zingine za kudanganya Waislamu. Waislamu, kama unasikia kichwa nauma unione. Afu zile plainte zote nizitie wapi? Fikra za futari. Hawa mama walikuwa wanapiga futari hapa. Maskini ya Rabbul Alamin. Wanajitoa. Sasa niko na zile futari biko wanaona. Shehe, unaona tena nifanye nini? Tuko napiga futari tunarungulia hapa. Mimi baba Isha Ismaili, Gentil, komite kuna baba futari. Na babako haseme. Iko tu pale anaona haseme, tufanye nini? Naambia Mungu asikia Mungu. Na njoo leo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Astaghfiruhu innahu kana ghafuran rahim. Astaghfirullah. Naam Waislamu. Khutba ya leo ni nasaha. Man dakhala fi ma la yanihi taraka ma yanihi wa laqiya ma la yardhihi. Mwenye kuingia mwenye alimuone anachama yenye vinamuona anakubali vitampa shida. Shida ya msikiti wa Katindo na wahusu nyinyi wote. Hapo ya nuru mfano wapigana na Komiko. Ni wale wa Kimanji. Msikiti ya Katindo haina kitu. Tuko na deni ya maji. Tuko na shida za mingi. Tuko na butika tuko zitakuwa zinaenda. Mwende muulize mosque ya Birere. Komba usiku na mchana. Franga ya maduka na sisi tufikie. Tutafunga zile duka. Tutajifunza vile kulipa zile deni. Tumaliza lipa zile deni, tuigeuze madrasa. Si ni msikiti. Na hii ni msikiti. Madrasa iko kule inshallah. Bwana Yesu utapata madrasa usiogope. Inshallah tutafanya commission kupitia Waislamu tupate franga kulipa wale watu ya duka, tuwapatie préavis inshallah taala. Baada siku za usoni madrasa ihamia pale Madrasatul Katindo Munawwara. Ah Sheikh, hautapata shida ya madrasa Katindo. Ushanilaumu sana, nishakwambia fungula madrasa Katindo, unachia vijana wadogo wadogo, itaisha inshallah. Man dakhala fi ma la yanihi, mwenye kwenda kumenya bimuhusu, taraka ma yanihi wala qiyama la yardhihi, anacha minamuhusu atapata kutampa shida. Min husni alislami almar'i tarkuhu ma la yanihi, katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kujihusisha na mambo yenye namuhusu, yenye muhusu anachana na hii inatuhusu sisi wote. Je, mtaridhia kuwa na imamu mwizi wa futari? Je, mtaridhia kuwa na imamu wa kupiga vipindi vya fisabili yenye kwake? Je, mtaridhia kuwa na imamu wa kununua bafle yenye haiko kwake?
Je, mtaridhia kuwa bora msikiti turudishe vile ulivyokuaga? Nao imamu wametoka wapi? Aina kharaju, wametoka bifitna, kwa fitna. Wakati Volkana Muzamilu walipigana, wakaungana wakasema Volkana leta watu wako na wale leta watu wako. Mtu wa Volkani nani? Sumaili. Mtu wa Muzamilu ni nani? Gentil. Komite ilikuwa kaingali pale. Na ndio wale wa Desire. Biko wapi? Nimewaita ndakuya shenda kuwa. Nimeambia leo ni kuwatoa na kutia kamati. Hakuna kamati. Kamati ni ile kamati ya wazee inasimamiwa na Fohamdi. Fohamdi, Fondation des Hommes d'Affaires Musulmans pour le Développement de l'Islam. Ona president ni Nuru mfano biro ilikuwa hapa biro ya Gentil. Ilikuwa kwa Nuri Kahamia. Apuye na vijana wa msikiti. Kuanzia leo Sheikh Malinette. Nisikuona nafanya kablia. Ijumaa ijayo khutba. Nimekusomesha sana, nilichoka sana. Nilikupiga fimbo sana. Nilikupiga fimbo juu ya imamu hapa. Unaswalisha. Sasa washehe kutoa mawaidha yenye haina kichwa na migulu, wapande mimbari, washehe kutoa mawaidha yenye iko filtre wafanye kablia. Hii inatoka wapi? Hii haiji. Mimi kama na mnaonaga sipande mimbari sana, ni kwa sababu nimeshaka former walimu. Hao wote ni mashehe. Apite hapa bamuone bamjue. Naye apate fisabilillah. Hakana. Hii ni dini, haiko dini. Probleme kubwa ambao watu wa Katindo hawapendi, si tu wa mama. Wanasema Mungu mama anataka turudisha kile kinuru na ile komite yao ya Babikelenge, ya banani basarasa, ya bapistole, ile komite ilikuwa nafukuzaka tusiuzishie ba mama Lela, anasema batanifukuza hapana. Taomba derogation. Hawatamfukuza sana. Oh, bajene hapa kwa kumoskia Katindo walifukuzaka bajene, tuliwa tuweke tena. Ah no. Mwenye kuona kibaki siwe kwa nini? Kwa mkono. Tulikuwa na jeunesse ya Katindo nisimamia na Kudra wa Mwalimu Hamisi. Walikuwa wajene 70, bagarso 27, mabinti 40 na. Bahati mbaya, jeunesse walikuwa wanakutania hapa mu masomo na mule mule mimba zikatoka. Mimba 23 na hakuna mwenye alionaka. Tukasema hii jeunesse tunaivunja, bismillah, na tukaivunja. Association kundi ya mama, wakaanza tena balozi, huyu ni mlozi, huyu ni mchawi, tukawafukuza. Hata komite ya mama ya fujo. Lakini leo alhamdulillah tuko na vijana wenyewe wanajitahidi mahe. Na wale vijana ndio maimamu wetu. Miongoni mwao kuna Sheikh Luhongo. Sheikh Luhonga ni juu ni bakhili na mzee wake ni bakhili. Mzee Rashidi ni bakhili sana. Sheikh Luhonga inabidi apate kanzu nzuri za kuja kutubu nazo, lakini huyu mzee ni bakhili sana. Naam. Mimba ya kupeleka kule ukanzu kwa Luhonga hapana, mnunulie kanzu nzuri anakuwa khatibu. Maana mimi namvalisha kiremba. Huyo Isa kule ukanzu wako wa kubana na usuruali wa kubania hapa hapana. Regional yuko anatia macho chini, naomba ainue macho. Wale ndio walipanaga barua ya kufanya autonomia Katindo. Tuko autonome, tudépendre na communauté. Na ulipana ile barua jua ni kuna maendeleo ya Katindo. Na mwezi probleme za Katindo na wewe walitaka kufungisha ndani munzenze. Wewe walikushindwa juko na una bana sale juu ya mulaki. Unasimamaga na mabarua na sheria. Mimi kama na sasa yuko munzenze, Mungu angesaidia kama mventura angefika na pona. Inshallah. Allah tubariki Waislamu. Sheikh Ismail hakufika hapa tena. Jua mandat d'arrêt. Mandat d'amener. Sabi imeisha. Sasa leo mandat d'amener yake iko. Chef Abdou Njoule, burgomestre wa commune ya Karisimbi. Alianza mwinda depuis juzi, nikamwambia umwache, tutamwambia leo Ijumaa. Maana sasa ni sawa atamtia ndani. Yeye na Gentil ndio, yeye ndio signataire wa ile barua. Na yeye ndio aliruhusu wakate ile nini? Ile kufuli kwa kuongozwa na entité ya distrait. Haiwagi ngabo waliza mfuko kwa litora. Hapa kuparke. Ngabo. Chef d'entité anakuja kwanza, yeye mwenyewe anafanana mwenyewe kutoka msomo haijaanza. Yeye mwenyewe anafanana hana dhati. Hali ya chef d'entité alijikamata hivyo kwa utulivu na unyenyekevu. Amedanganywa mpaka anadhalilishwa anafungwa. Wapi chef d'entité atafungwa ndani? Ndio maana Waislamu walisimama wakasema hata lala ndani kwa chef d'entité. Walitoa pesa wakazipana. Na mwenye anawafundisha ni nani? Nuru Mfano.
Kishia nini? Waliviole consigne. Katindo hatutaki biashara. Katindo hatupendi, tunataka sheria, utaratibu. Walipoviole kawafungisha. Wakaanzia quantité ndani. Na leo Nuru amesimama. Lazima sheria isimame. So kwa mimi sitaki shida Katindo ya kufunga tena watu. Sheikh Ismaili atembee na amani. Chef d'entité atembee Katindo na amani. Bwana regional akuwe na amani. Wazee wakuwe na amani. Tunaambia Nuru na ile kamati msimamie tena, tuone kama utafungisha nani. Ya pili, kuhusu msikiti huu, waalimu wale waliosalisha tarawih la asiri reunion pamoja na wazee na kila atakayetaka mnakaribishwa. System Mzee Zakaria, mimi nakupatia onyo kwenye mimba. Unafunga msikiti hakuna mtu kubadilisha vitofu. Unanisikia? Au mimi ndo Ismaili nakuja badilisha vitofu. Nimesema kwenye mimba ya mtu. Ndugu zangu Waislamu, hii inatuhusu. Tuswalishiwe hadithi mtu anasema inama mushrikuna, hapana hadithi aya sura Tauba, inama mushrikuna najasu, washirikina ni wachafu, pale yametu masjid al-haram, uzogelee msikiti mtukufu. Sasa washirikina ndio maimamu zetu, marepresenta wetu, washehe wetu, tutakuwa na uzu. Ukiona Katindo imesimama, vijana wa Katindo alhamdulillah, ma station, vijana wa Katindo ma pièce de beauté, vijana wa Katindo ma échangeur, vijana wa Katindo wa avocat, vijana wa Katindo wa shehe, wazee wa Katindo wameendelea. Kwa nini tuchezewe? Mwamke Waislamu, mwamke Waislamu, kina wahusu. Pour votre information, tuko na deni ya maji ya 28 millions de francs congolais. 28 millions de francs congolais. Deni ya 28 millions de francs congolais, deni ya maji ya msikiti wa Katindo ilifanyiwa na mzee Kanega zama za Mwindo, wakati Sheikh Suleiman alikuwa imamu, yeye hakukuwa msimamizi wa maji, wale walisimamia zama za Sheikh Juma Saraza, mpaka maji kakatwa, wakaandikisha ile deni Nuru wa mfano, maana Nuru unapasha walipieni baba deni ya msikiti. Leo Regideso ikifika, inna lillahi, nisiseme. Alafu pesa zikusanywa Ijumaa, tuuliza mgonjwa yuko wapi? Mgonjwa haiko bwana. Sema tu Waislamu, niko na shida kwangu, niko na mabibi 3 4 5, mnisaidie, sina rasio, watakupa. Sema Waislamu, mimi leo wanataka nifukuza mnyumba, watakusaidia, ni haki. Haki muslim ala muslimu khamsa, haki ya muslimu kwa muslimu ni mambo matano. Naradu salam, kutoleana salamu, watashmitu la atash, mturahimana mnapokuwa jafwa, tutaimu taamu, lishana chakula, dua janaza, kuzikana mnapokufa. Hizi ni haki. Uko na njaa, niambie nikupe. Mimi hapana kia nidanganya. Tulikuwa na mzee mmoja Lugwela, umu Mochadie. Sijui ashaenda wapi. Mungu amrehemu kama amekufa na kama ngali hai Mungu amtoe ujinga. Alikuwa analumkia asubuhi kwa milango ya Waislamu, mzee bibi yangu alimgonga na bato. Sasa mimi nakuja nisaidie na franka operation na bato. Ai, alikuwa na naje bato kamgonga. Anarudia magharibi, mzee, bibi yangu kwa msepe kandosho anamgonga na moto mzee. So bibi yangu fajiri anamgonga na bato na inakuwa hapa. Basi mzee nisaidie, unamupa. Hivyo na hivyo. Sasa masheo kikuwa hivyo. Kwa kumalizia, qala shair, anasema shair. Fi zamanina, zama zetu sisi. Mkatie ile khutba pale mwanzo audio video nyingine. Mwanzo video nyingine.